Kwa hakika tumwambie Yesu nakupenda. Yesu nakupenda.
Shangilia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yesu aliuliza, hebu tuketi kidogo tu, hawa wanarudi, tulia tu, msiende mnakimbia. Yesu akauliza Petro, Simon Petro, je, wanipenda? Inamaanisha Yesu anasikia vizuri unapomhakikishia unampenda. Sema amen. Na akauliza tena mara ya pili, na akauliza tena. Sasa ni vizuri, inamaanisha hata wewe anakuuliza tena, kumrudia tena kumwambia nakupenda. Haya, mara ya mwisho nakupenda. Mara ya mwisho, mara ya tatu sasa unamwambia. Haya, mara ya tatu. Na kupenda. Basi shangilia, piga makofi, makofi. Amen. Wabariki hawa wapendwa. Wabariki hawa wapendwa. Amen. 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 Basi unapoketi, nyoosha kidole kwa aliyekaa karibu, najua ako kando kando, mwambie hata wewe nakupenda. Kwa ajili ya Kristo hata wewe nakupenda. Amen. Basi bila kupoteza wakati, ni wakati mzuri tena wa kusikia kutoka kwa Bwana, na mara kadha wa kadha tumekuwa na students wetu ambao tunasoma, tuko tunaendelea kabisa. Sasa tunaendelea kusoma pia. Leo ni siku ya mmoja wa wanafunzi wetu ambao tunasoma akuje atupatie neno. Na kabla tulete wanafunzi hawa vijana wetu wote wale tumekuwa tukipanda juu baada ya hii ibada tunapanda. Leo inaweza kuwa nini yetu ya mwisho, kwa hivyo tukutane pale juu ndio tuone the way forward tukimalizia. Kwa hivyo wale wameenda watarudi, na nyinyi mlio hapa msiende, tupande juu kwa dakika zile 30 minutes tuweze kumalizia leo, Mungu akituwezesha. Basi tuweke miaka kadhaa iliyopita Miaka kadhaa, si karibuni. Wapendwa hao wakaingia hapa, nimeona wakigrow kwa Bwana, wakimtumikia Mungu kwa bidii. Kuna siku dada wetu Lucy akaparalyze, akawa hawezi tembea, wakasema ataenda na miguu na wheelchair.